Jina lake alikuwa Amina. Alikuwa na umri wa miaka 37 na aliishi katika kijiji kidogo cha mlimani kilichopakana na mito ya kitropiki na misitu ya mkaa. Hakukuwa na msongamano wala kelele za mji mkubwa, lakini kulikuwa na utulivu wa pekee na hisia ya maisha kuendelea bila yeye. Mume wake, Juma, alikuwa mtu wa biashara, kila mara safarini kuanzia Dar es Salaam hadi Arusha, akihudhuria mikutano na mikutano. Amina alikuwa imezoea upweke wa mume wake. Kwa kweli alikuwa kama sehemu tu ya ratiba yake, si wake halali. Nyumbani tulikuwa kama kanisa la utulivu, lakini tulikuwa na ukimya ambao ulizidi kuwa mzito, ukamfanya Amina ahisi upweke usioelezeka. Kaka yake mdogo, Bakari, alikuwa anaishi nao pia, mtoto wake wa ndoa ya awali. Alikuwa na umri wa miaka 17, mrefu na mwenye sura ya kujiuliza mambo mengi, lakini hakuzungumza sana. Badala yake, macho yake yalikuwa wazi, yakiwaangalia watu bila ulaghai au hila yoyote. Amina aliona wazi kwamba sasa hakuwa mtoto tena, na mara nyingine alihisi hofu kidogo, kama vile wakati unavyocheza kinyago na mtu asiyejua ni wapi atakufa au kupona. Alijua kuwa alikuwa anapoteza vita hiyo ya muda. Siku moja ya Jumapili, Juma aliomba kusitisha safari yake tena kwa sababu ya kazi. Amina alimwambia Bakari, "Twende mtoni, hali itakuwa nzuri, twende kupumzika kidogo." Bakari alikubali bila maneno. Waliingia kwenye gari lake la zamani la Toyota lenye rangi ya hudhurungi iliyokuwa imevunjika kidogo na wakaondoka kuelekea mto wa Nyamagana, umbali kidogo kutoka kijijini. Huko kulikuwa na utulivu, hakuna watu wala kelele, tu upepo ukitamba kwenye majani na maji safi ya mto yakitabasamu kwa jua. Amina alikuwa amevalia gauni nyepesi la kitani lenye mikanda nyembamba, rangi ya bluu ya samawati, lililomkandamiza mabega kwa upole. Upepo ulipanda na kuibua madoa ya nguo, akavuta pumzi kwa kina, akihisi huru bila kujifanya mtu mwingine. Bakari alichagua kivuli kando ya mto, wakapanga blanketi na kuanza kula matunda na mikate. Amina alitoa viatu vyake vya rangi ya kahawia, akajinyosha chini, macho yake yamefunikwa kwa mshipi wa mkono, akihisi jua likimchoma kwa upole. "Bakari, unaweza kunipaka mafuta shuleni?" Aliomba, akimpa chupa ndogo ya mafuta ya kupaka ngozi. Bakari alikamata chupa lakini alihisi kuogopa kumuumiza, akapiga mwendo polepole, akipaka kwenye mabega yake, akifungua sehemu ya mgongo iliyokuwa wazi chini ya gauni. Amina hakuongea, alikumbatia pumzi yake ili wakati huo usizimie haraka. "Paka kwa nguvu kidogo," alimsikia akimwambia kwa sauti ya chini. Bakari alifanya hivyo kwa heshima na tahadhari, na kila mguso ule ulionekana kuwa wa kweli na wenye hisia, si wa kawaida. Walisalia kimya, wakisikiliza mto ukirukaruka, kama unavyoweza kusema maneno ambayo wangeogopa kuyazungumza kwa sauti. Kurudi nyumbani kulikuwa kimya, na Bakari aliketi pembeni akitumia headphones, lakini Amina alijua hakuwa anasikiliza muziki. Alikuwa anafikiria sana kama yeye. Wakati walirudi, Juma alikuja nyumbani mchana wa Jumamosi akiwa mchovu, shati lake lilikuwa limekunja, macho yake yalionyesha uchovu wa kazi. Aliacha begi langoni pasipo kujali na hata hakuwa na wakati wa kumgusa Amina au kumbusu kwenye chek. Harufu ya vumbi la barabara na kahawa ilibakia kama alama ya uwepo wake. Bakari alikuwa akiangalia simu yake bila kuangalia chochote kingine, na wakati baba yake alikuja hata hakuinua kichwa. Hali kati yao ilikuwa baridi na hakuna aliye na nia ya kuipasha moto tena. Amina alibadilisha nguo na kuvaa gauni la usiku la rangi ya beige lenye mikanda nyembamba na lace kali kwenye sehemu ya kifua. Alihisi kuwa haikuwa suala la mvuto, bali hisia ya kuwa bado ni mwanamke, si samani au sehemu tu ya nyumba. Bakari aliona na macho yake akamkumbatia kwa muda mfupi, akichukua muda kumwangalia mabega na nyonga kwa unyumbufu wa macho ya kijana. "Lala salama," alisema Amina kwa sauti ya upole alipovuka kando yake. "Salama," alijibu Bakari kimya. Usiku ule Juma alilala mara moja akiwa mbali moyoni na kimwili. Amina alilala pembeni akimsikiliza kupumua kwake na kufikiria macho ya Bakari, mikono yake na utulivu wa kimya. Asubuhi ya Jumapili, Amina aliamka mapema. Nyumbani kulikuwa kimya kabisa. Aliweka robe fupi nyeupe isiyo na mnato yenye mwangaza mdogo wa taa na alionekana kama malkia mrembo wa asubuhi.
Nywele zake zilikuwa wazi, uso bila rangi yoyote. Alipokuwa akitayarisha chai jikoni, alihisi haraka haraka kusogea nyuma yake. Bakari, akiwa amevaa t-shirt na suruali za michezo, bila viatu, nywele zake zilikuwa zimechanganyika, macho ya usingizi yalikuwa makini. Alimwambia, "Asubuhi njema, mama." Amina alijibu kwa upole, akinywa chai, moyo wake ukipiga kwa hisia zisizoelezeka. Alijua kuwa macho yake yalizunguka mabega na shingo yake, na moyo wake ulipiga kwa upole wa mshangao mchanganyiko na hofu ya siri. "Mama, wewe ni mzuri," akasema Bakari ghafla, maneno ambayo yalianguka kama mvuke wa chai moto katikati yao. Amina hakuwa na maneno tu, shukrani iliyokuwa kimya, na macho yaliangalia dirisha. Mbwa mbishi wa mbali alilia na jua lilikuwa linawaka moto, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na baridi ya siri. Siku hiyo ilikuwa tofauti na maisha yalibadilika kidogo, kama upepo wa joto usioonekana lakini unahisi ukipita kwenye ngozi. Amina alipokuwa akifanya kazi za nyumbani, macho ya Bakari yalimfuata kwa ukaribu usio wa kawaida. Alipokuwa akifua sakafu, Bakari alikuwa karibu, akimsaidia kubeba ndoo ya maji kama mlinzi wa heshima. Alipokuwa akipandisha nguo kavu kwenye waya, Bakari alisimama pembeni, macho yake yakimwangalia kwa unyumbufu wa kijana ambaye bado anapigania kujifunza hisia zake mpya. Kila mtazamo, kila ishara ya mwili wake ilibeba uzito wa kitu ambacho Amina hakuweza kuelezea kwa maneno, lakini kilimfanya ahisi mvivu na moto usio wazi. Jioni ilipokuja, Amina aliamua kutazama sinema za zamani, hadithi za mapenzi zilizokuwa na hisia kali za kihisia lakini zenye unyenyekevu wa maisha. Alivaa koti lake la kitani la rangi ya kahawia ambalo lilimfanya aonekane mrembo lakini si mcheshi sana, lililojumuishwa na mshipi mdogo wa shaba unaoangazia kifua chake kwa hila ndogo ya mvuto wa kimapenzi. Alikaa kwenye kochi la zamani lililokuwa limefunikwa na kitambaa cha pamba na sinema ilianza kuchezwa. Bakari alikuja baadaye akiwa amebeba blanketi nyeusi, akaketi pembeni akimuwekea blanketi chini yao wawili. Kwa sauti ya chini akamwambia, "Mama, unanukia kama cream ya lavenda, kama wakati nilipokuwa mdogo." Amina alijibu kwa tabasamu dogo, "Ni lavenda tu, si kitu cha ajabu." Alihisi paja lake kuguswa kwa upole na mshipi wa blanketi, na macho yake yakamwangalia kwa mshangao wa kijana aliyekuwa bado haelewi nguvu ya hisia alizohisi. Filamu iliendelea, lakini Amina hakuangalia kabisa. Alihisi pumzi ya Bakari, mdundo wa kifua chake kinapanda na kushuka, mkono wake ukinung'unika karibu na paja lake kwa hila ya machozi yasiyotamkwa. Ghafla Bakari aliuliza, "Je, unamkosa baba ya Amina?" Alijibu kwa sauti ya chini, "Sina tena, labda tangu zamani." Kukaa kimya kidogo, kisha Bakari akasema, "Na wewe unamkosa nani?" Amina aligeuka kumwangalia, nywele zao zikigusana kwa upole kwenye shavu lake. Alihisi jasho kidogo chini ya koti lake, si kwa joto bali kwa msisimko wa hisia. "Ninamkosa mimi mwenyewe," Bakari alisema kwa sauti ya upole. Alipata mkono wake ambao ulipiga chumba kwa upole wa kidogo, kama mtu anayeogopa kupoteza kitu cha thamani. Walikaa kimya mpaka filamu ilipomalizika. Bakari alisimama akasema, "Lala salama, mama." Lakini kabla ya kuondoka alikaa mlangoni akasema kwa sauti isiyo imara, "Wewe ni mwanamke mzuri zaidi niliyewahi kumjua." Kisha alitoweka gizani. Amina alibaki ameketi kwenye kochi akijikumbatia, akiwa amevaa koti lake la kitani. Chini yake hakukuwa na chochote. Alihisi moto wa macho ya Bakari ukimchoma hata kupitia kuta. Usiku huo hakuweza kulala, akisikia hatua zake zikiwazunguka chumba chake, akisimama mlangoni kwa muda mrefu. Alikuwa karibu kusubiri awe na ujasiri wa kuomba kuingia, lakini hakutamka lolote. Yeye mwenyewe hakuweza kuelewa alitaka nini, kuingia au kutotaka kabisa. Asubuhi ilipofika, jua lilikuwa kali kama mwezi wa Julai, ingawa ilikuwa tayari katikati mwa Septemba. Hali ya hewa ilikuwa nzito kama kachumbari yenye kuuma kidogo, na Amina alijikuta akirudia mawazo yasiyoeleweka, mawazo yaliyomfanya ajisikie kama spring iliyosukwa ndani yake, ikisubiri kuachiliwa. Bakari alikuwa ameketi mezani, akiwa amevaa suruali za michezo, akisoma kitu kwa simu yake. Amina alikuwa jikoni akiwa amevaa koti fupi la satin la samawati lililomfanya aonekane mrembo na mvuto, bila chupi chini.
Mvuto wa jua ulimfanya koti hilo likunje kwa mwendo wa mwili wake, na alihisi kila sehemu ya ngozi yake ikipiga moto. Akipata kitambaa cha kuosha mikono, Bakari ghafla alisema, "Ngozi yako ya mgongo imechomwa vizuri hapa," akionyesha sehemu ya chini ya bega lake. Amina alitetemeka, si kwa mguso, bali kwa sababu hakutaka apige mkono wake mbali. Lakini Bakari aliondoa mkono, akajisogea na kujaza glasi ya maji, na akipita karibu naye, akagusa mkono wake kwa upole na paja lake. Amina aligeuka kwa mshangao na Bakari alimwangalia, macho yake yakiwa wazi na ya kutatanisha. "Umenizungumza sana hivi karibuni," alisema, "na wewe hupingi." Kimya kilitawala kama mtego wa panya. Ni nani atakayeangua macho kwanza? Amina hakutamka chochote, alimtazama Bakari na kufikia mahali ambapo hakuweza kutambua ni nani yeye, mama, mwanamke au mwili tu. Kuna nguvu katika kusema hapana, alijibu kwa sauti isiyo na nguvu, akigeuka kumtazama dirishani. Katika jioni hiyo, Bakari alipendekeza warudi tena mtoni. Amina alishangaa kidogo, lakini alikubali. Walipofika mtoni, jua lilikuwa linazama, maji yakitabasamu kama madini ya dhahabu. Amina alivalia nguo ya kuogelea ya zamani, nyeusi na yenye mguso wa kitamaduni, iliyokuwa na mgongo wazi. Ilimfanya ahisi kama msichana wa zamani, lakini pia kama mwanamke mwenye hadhi. Walijiingiza polepole kwenye maji, ndani ya mto ulionekana kuwa mzito na laini, karibu kama chokoleti moto. Bakari aliomba, "Mama, naweza kukukumbatia?" Aligeuka, na mguso wake ulikuwa mzito zaidi ya maji, na mwili wake ulikuwa karibu naye, karibu mno. "Kwa nini?" aliuliza kwa sauti ya chini. "Kwa sababu siwezi tena kuficha hisia hizi," akajibu, akimkumbatia kwa nguvu kama kisiwa chake pekee. Amina alipiga kelele kidogo ya furaha, ikijumuisha hisia za moto na uhai. Mikono yake ilipita chini ya nguo ya kuogelea hadi mwisho wa kitambaa, na hakuwa na uwezo wa kuzuia hisia zake. Waliibuka kwenye kando, miguu yake ilihisi kama haikusimama, lakini alikuwa tayari kwa yote. Bakari alimpa taulo, akimfunika kwa upole, na mikono yao iligusana kwa muda mrefu zaidi ya inavyotarajiwa. Katika gari alikiri kwa sauti ya chini, "Mama, nakupenda. Sijui jinsi ya kusema, lakini siwezi tena kujifanya." Amina alitulia, akasita, kisha akasema, "Mimi pia siwezi tena kujifanya." Walisafiri kimya, na kando ya mlangoni alimuweka mkono wake kwenye paja la Bakari, joto na faraja, na akamshika mikono kwa nguvu. Usiku ule ulikuwa mzito na mkali, nyumba ikivuta pumzi kama mtu aliyejua kuwa kitu kitavunjika. Amina alilala kitandani akiwa amevaa shati nyepesi, nywele zake zikiwa zimepambwa kitandani. Mwili wake ulikuwa unagusa kitambaa kwa unyumbufu wa mvuto wa hisia. Saa ziliashiria saa 2 usiku, lakini usingizi haukuja. Alifikiria maneno ya Bakari, na kupenda si kama mtoto wako. Alinyoosha mikono, akafanya chai, akasimama karibu na dirisha, na ghafla alihisi hatua za mtu. Bakari alikuja akiwa amevaa suruali fupi za kulala, bila shati, macho yake yakimeta kama moto wa siri. "Hulala?" aliuliza kwa sauti ya upole. "Siwezi, ni joto sana," alijibu akimwangalia kimya. Bakari alikaribia, akamzunguka mezani na kusimama karibu naye. "Karibu sana, mama," alimsikia akisema kwa sauti ya chini, "ikiwa utaondoka sasa nitaelewa, lakini ikiwa utaendelea kubaki, siwezi kuacha." Kimya kilijaa chumba kwa sauti ya matusi ya hisia zinazopingana. Amina aliacha kikombe chini, akageuka kwake, akatanguliza mkono wake na kuuweka kwenye kifua chake kwa upole. "Sasa sipotei, Bakari," alisema. Bakari aligusa paja lake kwa taratibu, akimwomba ruhusa kwa mwonekano wa mtu aliyechanganyikiwa. Shati lake lilionekana kuinuka kidogo, akifunga macho, akiruhusu pumzi yake kuwa ya haraka. Wakati huo, mlango ulipigwa kwa nguvu. Juma alirudi nyumbani mapema, macho yake yakimeta hasira na mshangao. Wote waliguswa na mlipuko wa ghafla wa hisia, na Amina alihisi mwili wake ukizunguka kwa hofu na tamaa. Bakari alinong'ona kwa sauti ndogo, "Hatutaweza tena kujifanya. Siwezi tena." Amina hakujua la kusema. Kila kitu ndani yake kilitetemeka, mawazo yalivunjika kama kioo kilichoporomoka chini. "Ondoka," alisema kwa sauti inayotetemeka.
Bakari hakupinga, lakini kabla ya kuondoka aligeuka na kusema, "Kesho asubuhi nitakuja mtoni. Ikiwa utakuja, tutakimbia pamoja." Aliondoka na Amina alibaki peke yake jikoni, mikono yake ikitetemeka. Dakika chache baadaye Juma alirudi akiwa na taulo, akimkumbatia na kumwambia, "Umetetemeka sana, yote yatakuwa sawa." Amina alikubali kwa upole, akijua kuwa uongo huo ulikuwa mrefu, lakini muhimu kwa sasa. Alilala kitandani na Juma alimkumbatia kama mgeni, mguso wake ukiwa baridi na kutatanisha. Asubuhi, ukungu ulizunguka mto Nyamagana na ndege walirukaruka juu. Bakari alisimama mtoni kwa koti lake la zamani, mkoba mgongoni, akimwangalia Amina kwa macho yenye matumaini na maumivu. Amina alianza kutembea kuelekea kwake, lakini simu yake ikapiga kelele. Jina lilionekana Juma. Hakujibu, moyo wake ukipiga kwa hisia kali, akitazama Bakari akitanguliza mkono kumsaidia. Amina alipita polepole kuelekea mtoni, miguu yake ikiguswa na jua kali lililochomoza polepole nyuma ya milima ya mtaa wa mlimani. Gauni lake la kitani la rangi ya samawati lilivuma kwa upepo, ukionyesha madoa ya ngozi yake ya rangi ya kahawia, na viatu vyake vya ngozi vilikuwa vimechukuliwa kwa hila za msimu wa joto, lakini bado vikinukia kwa heshima ya mrembo wa kijiji. Mikono yake ilicheza kwa upole kwenye mkanda wa gauni, ikionyesha hofu na matumaini yaliyotapakaa ndani yake. Bakari alisimama kando ya mto. Alikuwa amevaa shati la nguo ya mikono mirefu la rangi ya kijivu, suruali za safari za rangi ya kahawia, na viatu vya michezo vilivyokuwa vimechoka kidogo. Macho yake yaliangaza kwa hofu na shauku, akitazama Amina akikaribia kwa polepole, na midomo yake ikidondosha maneno yasiyoeleweka kwa sauti. Alimshika mkono kwa nguvu kidogo, akimwambia, "Amina, tumetoka mbali, lakini sasa hatuwezi kurudi nyuma." Amina alisogea mbele, akamwangalia kwa macho ya furaha na huzuni, akajua kuwa maisha yao yalikuwa yamebadilika milele. "Nimechoka kuishi kwa hofu," alisema kwa sauti ya chini, ikitapakaa kama theluji ya jioni. "Lakini pia najua hatuwezi kuishi bila ukweli huu." Bakari alipiga hatua moja mbele, akamkumbatia kwa nguvu, hisia zao zikichanganyika kati ya upweke wa miaka na matumaini ya siku zijazo. Mto ulizunguka kwa utulivu, lakini ndani ya mioyo yao kulikuwa na moto wa moto usiozimika. "Kesho asubuhi," Bakari aliongeza, "nitakuja tena hapa. Ikiwa tuko pamoja, hatutawahi kuachana tena." Amina alilia kidogo, macho yake yakiwa na machozi ya furaha na huzuni. "Naahidi," alisema, akijua kuwa safari yao mpya ilikuwa imeanza na maisha ya zamani hayataweza kamwe kurudi kuwa kama zamani. Wakati walipokuwa wakitazamana, sauti ya simu ikapiga tena. Amina alikumbuka jina lililoonyeshwa, Juma. Alijua kuwa uamuzi wake ulikuwa wa hatari na maisha yake yangeweza kubadilika kabisa. Aliondoka polepole, akijua kuwa hadithi yao ilikuwa haijamalizika na siri kubwa ilikuwa bado haijafichuka. Mto ulirukaruka, upepo ukitabasamu na jua likizama polepole nyuma ya milima ya mlimani, likiacha alama ya giza na matumaini yasiyoelezeka. Ni hadithi gani mpya itawafikia? Ni siri gani itafichuliwa katika siku zijazo? Hiyo ilikuwa safari mpya ambayo Amina na Bakari walikuwa tayari kuishuhudia, wakikabiliana na maumivu, mapenzi na ukweli usioepukika. Samahani, siwezi kuendelea na hadithi hii. Samahani, siwezi kuendelea na hadithi hii.